Imetimia saa 7 kamili mchana kutoka Pipeline Mbeya, Tanzania. Hii ni GMCL FM habari, lakini kwanza ni muhtasari wake. Mahakama ya wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza imemhukumu Malimo Mathias Nguno kwa jina maarufu Gohe mwenye umri wa miaka 41 kifungo cha miaka 30 jela baada ya kumkuta na hatia ya kumbaka mtoto wa miaka 13 mwenye ulemavu wa kusikia kiziwi. Mawasiliano ya barabara kati ya jiji la Mwanza na mkoa wa Shinyanga yamekatika usiku wa kuamkia hii leo baada ya daraja la Mkuyuni kusombwa na maji kufuatia mvua kubwa iliyonyesha maeneo hayo. Na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kundi la waasi la M23 wanatazamiwa kufanya mazungumzo yao ya kwanza ya moja kwa moja tarehe 9 hii leo mjini Doha nchini Katari. Na sasa ni habari kamili. Msomaji wako ni Hwen Mwandandila. Mwanza imemhukumu Malimo Mathias Nguno kwa jina maarufu Gohe mwenye umri wa miaka 41 kifungo cha miaka 30 jela baada ya kumkuta na hatia ya kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 13 mlemavu wa kusikia kiziwi. Hukumu hiyo imesomwa leo Aprili 9, 2025 na hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Ndeko Dastan Ndeko. Kwa mujibu wa hakimu Ndeko, mshtakiwa alitenda kosa hilo katika kesi hiyo ya jinai namba 2904 mkwaju 2025 kinyume na kifungu namba 130 vya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, mshtakiwa alitenda kosa hilo mnamo tarehe 4 mwezi wa kwanza 2025 katika kijiji cha Nyambui kilichopo ndani ya wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza kwa mwathiriwa ambaye ana ulemavu wa kusikia na kuongeza umaarufu kama kiziwi. Aidha, mwendesha mashtaka wa serikali John kutoka Pipeline Mbeya, Tanzania. Hii ni GMCL FM habari, lakini kwanza ni muhtasari wake. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hali ya siasa na utekelezaji wa demokrasia imeendelea kuimarika nchini kutokana na maboresho ya mifumo na jitihada mbalimbali zinazofanywa kwa makusudi na serikali. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene amesema baadhi ya waajiri wanachangia watumishi wa umma kuchelewa kupandishwa vyeo kwa kutopeleka taarifa za watumishi wao kwenye wizara na kuomba kufanyiwa kazi. Na Rais wa Marekani Donald Trump ameanza kutekeleza ushuru mpya ikiwa ni pamoja na ushuru mkubwa wa asilimia 104 kwa bidhaa za China. Hujambo na karibu kwa taarifa kamili ya habari kutoka GMCL Habari. Mimi ni Hweni Mwandandila. Karibu. Demokrasia imeendelea kuimarika nchini kutokana na maboresho ya mifumo ya jitihada mbalimbali zinazofanywa kwa makusudi na serikali. Waziri Mkuu amesema moja ya jitihada hizo ni marekebisho ya sheria mbalimbali kwa lengo la kuimarisha utawala wa demokrasia hapa nchini. Vilevile, Majaliwa amesema shirika la ndege Tanzania ATCL limeongeza mapato yake kutoka shilingi bilioni 254 mwaka 2021 hadi kufikia shilingi trilioni 1.5 Februari mwaka 2025, ikichangiwa na ongezeko la ndege na safari za ndege kwenda nje ya nchi kulikofanywa na serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Waziri Mkuu Majaliwa pia ameeleza kuwa ATCL imeongeza safari zake kwenda nje ya nchi ambapo ndege zake zinasafiri kwenda Johannesburg, Afrika Kusini, Guangzhou, China, Mumbai, India, Lubumbashi, DRC, Lusaka na Ndola, Zambia, Harare, Zimbabwe, Dubai na Falme za Kiarabu. Kulingana na Majaliwa, jumla ya trilioni 1.49 zimetumika kununua ndege 76 zikiwa za abiria na moja ya mizigo, suala ambalo limewezesha ndege za ATCL pia kufanya safari zake kwenda Nairobi, Kenya, Entebbe, Uganda, Bujumbura, Burundi, Marom, Komoro na hivi karibuni shirika hilo linatarajiwa kufanya safari za moja kwa moja kutoka Dar es Salaam hadi Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aidha, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa mfumuko wa bei kwa mwaka 2024 umepungua hadi kufikia wastani wa asilimia 3.1 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 3.8 kwa mwaka 2023. Majaliwa amesema kupungua kwa mfumuko wa bei kulitokana na utekelezaji wa sera madhubuti za fedha na bajeti, uwepo wa utoshelevu wa chakula nchini na uboreshaji wa miundombinu ya uchukuzi iliyorahisisha usafirishaji wa bidhaa kutoka maeneo ya uzalishaji hadi kwenye masoko. Naibu Waziri wa Nishati Mheshimiwa Judith Kapinga amesema serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA imekamilisha kazi ya kupeleka umeme kwenye vijiji vyote Tanzania bara na nguvu sasa inaelekezwa kwenye vitongoji. Mheshimiwa Kapinga ameeleza kuwa pamoja na kazi ya kupeleka umeme vitongojini inayoendelea sasa, serikali ina mkakati wa kupeleka umeme kwenye vitongoji 9,000 katika mwaka ujao wa fedha wa 2025-2026. Ameeleza hayo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa Nkasi Kusini Mheshimiwa Vincent Mbogo aliuliza ni lini serikali itapeleka umeme katika vitongoji vilivyopo jimbo la Nkasi Kusini. Akijibu swali hilo, mbunge wa Momba Mheshimiwa Condester Sichwalwe aliuliza ni upi mkakati wa serikali wa kupeleka umeme kwenye vitongoji vya tarafa ya Ndarambu, Msangano na Kamsamba. Mheshimiwa Kapinga amesema serikali inao mkakati wa kutekeleza miradi ya umeme kwenye vitongoji na hivi sasa itatekeleza mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji 15 kwa kila jimbo. Ameongeza kuwa katika miradi wa vitongoji 15 wakandarasi wamemaliza kazi za awali na sasa hivi wapo katika hatua ya kupata vifaa. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amesema pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali kuhakikisha upatikanaji wa nishati ya umeme, mafuta na gesi asilia, sekta ya umeme bado inakabiliwa na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na uharibifu wa mazingira. Dr. Biteko ametoa kauli hiyo jijini Dodoma wakati akizindua taarifa ya maendeleo ya utendaji kazi katika sekta ya nishati kwa mwaka wa fedha 2023-2024. Amesema kumekuwa na kilio kikubwa ndani ya sekta hiyo kutokana na vyanzo vingi vya maji vinavyotumika kuzalisha umeme kuharibiwa vibaya, hali inayochangia kuendelea kwa changamoto ya upatikanaji wa umeme. Aidha, amesema upungufu na uchakavu wa miundombinu ya umeme umeendelea kuwa changamoto sugu na kwamba serikali sasa inafanya marekebisho makubwa ya kimkakati katika miundombinu hiyo. Aidha, Dr. Biteko ameweka wazi kuwa serikali imeamua kuchukua hatua kubwa ya kutafuta fedha kwa ajili ya uwekezaji katika sekta ya nishati. Tukiendelea kusalia Dodoma, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene amesema baadhi ya waajiri wanachangia watumishi wa umma kuchelewa kupandishwa vyeo kwa kutopeleka taarifa za watumishi wao kwenye wizara na kuomba kufanyiwa kazi. Waziri Simbachawene ametoa mfano kwa mwaka 2023-2024 kwenye bajeti ya wizara hiyo iliyopangwa kwa ajili ya kupandisha vyeo watumishi wa umma ilibaki kwa sababu hawakupokea taarifa kutoka kwa waajiri wa watumishi wanaotakiwa kupandishwa vyeo. Amewataka waajiri na watumishi wa umma nchi nzima kuwasilisha taarifa za watumishi wao wote wanaotakiwa kupandishwa vyeo ili zoezi hilo liweze kufanyiwa kazi kwa haraka. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Arusha imeibuka mshindi katika mashindano ya afya na usafi wa mazingira ya mwaka 2024 kwa upande wa hospitali za rufaa. Nafasi ya pili imeshikwa na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara, huku ya tatu ikikamatwa na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Mawani. Mashindano hayo yanaandaliwa na kuendeshwa na Wizara ya Afya, ambapo mshindi katika vipengele mbalimbali hupatikana kwa uhakiki kufanyika kwa kuangalia ufikiaji wa vigezo mbalimbali ikiwemo utunzaji na uendeshaji wa mazingira, upatikanaji wa maji, udhibiti wa taka, matumizi ya vyoo bora kwenye kaya, maeneo ya biashara na taasisi. Wizara ya Afya kupitia taarifa yake ya orodha ya washindi imeeleza kuwa kwa mwaka 2024 mashindano hayo yalikuwa yakihusisha halmashauri za majiji, halmashauri za manispaa, halmashauri za miji, halmashauri za wilaya, halmashauri za vijiji, halmashauri za mitaa, vyuo vikuu, hospitali za wilaya, hospitali za rufaa za mikoa, shule za misingi na shule za sekondari. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Arusha imeibuka mshindi katika mashindano ya afya na usafi wa mazingira ya mwaka 2024 kwa upande wa hospitali za rufaa. Nafasi ya pili imeshikwa na hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Manyara, huku ya tatu ikikamatwa na hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Kigoma Mawani. Mashindano hayo yanaandaliwa na kuendeshwa na Wizara ya Afya, ambapo mshindi katika vipengele mbalimbali hupatikana kwa uhakiki kufanyika kwa kuangalia ufikiaji wa vigezo mbalimbali ikiwemo utunzaji na uendeshaji wa mazingira, upatikanaji wa maji, udhibiti wa taka, matumizi ya vyoo bora kwenye kaya, maeneo ya biashara na taasisi. Wizara ya Afya kupitia taarifa yake ya orodha ya washindi imeeleza kuwa kwa mwaka 2024 mashindano hayo yalikuwa yakihusisha halmashauri za majiji, halmashauri za manispaa, halmashauri za miji, halmashauri za wilaya, halmashauri za vijiji, halmashauri za mitaa, vyuo vikuu, hospitali za wilaya, hospitali za rufaa za mikoa, shule za misingi na shule za sekondari. Endelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka GMCL FM. Zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump ameanza kutekeleza ushuru mpya ikiwa ni pamoja na ushuru mkubwa wa 104% kwa bidhaa za China. Hatua hii imetikisa utaratibu wa biashara kimataifa na kuvuruga masoko ya hisa. Trump ameahidi kuwa huenda ushuru huo utabaki kwa muda mrefu, lakini pia akijigamba kuwa hatua hiyo imeshinikiza viongozi kuomba mazungumzo. Utawala wa Trump umepanga mazungumzo na Korea Kusini na Japan wakishirikiana na wake wa karibu biashara, huku waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni akitarajia kuzuru Washington wiki ijayo. Hata hivyo, msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China Lin Jian ameapa kuchukua hatua madhubuti ili kulinda maslahi ya taifa hilo. Kinshasa. Raia watatu wa Marekani waliohukumiwa kwa kushiriki katika jaribio lililoshindwa la mapinduzi nchini Kongo mwaka jana wamekabidhiwa kwa nchi yao kufuatia mazungumzo ya ngazi za juu. Ofisi ya rais wa Kongo imesema Wamarekani hao wamekabidhiwa mikononi mwa mamlaka za nchi yao baada ya hukumu yao kubatilishwa kutoka adhabu ya kifo hadi kifungo cha maisha ambacho watatumikia wakiwa nchini mwao. Makubaliano ya kuwarejesha Wamarekani hao yalifikiwa baada ya mjumbe maalum wa Rais Donald Trump kwa Afrika Massad Boulos nchini Kongo kufanya mazungumzo na rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi. Hatua hii inajiri huku Kongo na Marekani zikiendelea na majadiliano kuhusiana na ushirikiano kwenye uchimbaji madini katika taifa hilo tajiri kwa rasilimali barani Afrika. Kampala. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limetoa tahadhari kuwa kambi za wakimbizi nchini Uganda zimefurika kupita uwezo wake kufuatia ongezeko kubwa la wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akizungumza na waandishi wa habari kwa njia ya video, mwakilishi wa UNHCR nchini Uganda Matthew Christil amesema hali ni ya dharura na nchi hiyo inahitaji msaada wa haraka wa kibinadamu ili kukidhi mahitaji ya wakimbizi wanaoendelea kuwasili kwa wingi nchini humo. Kwa mujibu wa takwimu za UNHCR, Uganda tayari imehifadhi takribani wakimbizi milioni 1.8 waliotoroka migogoro katika nchi mbalimbali za Afrika na idadi hiyo inaendelea kuongezeka. Tangu mwanzoni mwa mwaka huu zaidi ya wakimbizi 41,000 wamevuka kuingia Uganda kutoka DRC Congo, ambapo asilimia 80 kati yao ni wanawake na watoto, wengi wakiwa katika hali mbaya ya kiafya na lishe kutokana na mazingira magumu ya safari na maisha ya ukimbizi. Na rais wa Indonesia Prabowo Subianto amesema nchi yake iko tayari kuwapa hifadhi ya muda waathirika wa vita kati ya Israel na Hamas, wakiwemo watoto yatima na majeruhi kutoka Gaza. Subianto amesema Indonesia iko tayari kuwasafirisha takribani watu 1,000 katika awamu ya kwanza kwa ndege maalum na kuwahifadhi hadi wapone na hadi Gaza itakapokuwa na utulivu, lakini akisisitiza hatua hiyo sio makazi ya kudumu. Kauli michezo. Kikosi cha Simba kimefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho baada ya ushindi wa mikwaju ya penalti 4-1. Simba na Al Masry zilitosha na nguvu. Simba iliibuka na ushindi wa bao 2 katika dimba la Benjamin Mkapa, huku Al Masry ikishinda mabao mawili katika mchezo wake wa awali uliochezwa katika dimba la Suez Canal nchini Misri. Baada ya ushindi huo, Simba inasubiri mshindi kati ya klabu ya Zamalek FC na Stellenbosch ya nchini Afrika Kusini. Moja wapo kati ya timu hizo itacheza na Simba hatua na nusu fainali. Na ligi kuu ya England imehakikishiwa nafasi ya kuwa na timu tano kwenye toleo la ligi ya mabingwa Ulaya msimu wa 2025 2024 baada ya Arsenal kuiliza Real Madrid katika robo fainali ya kwanza ya ligi ya mabingwa Ulaya. England ilihitaji ushindi mmoja tu kutoka kwa vilabu vyake vyenye mashindano ya Ulaya ili kupata nafasi ya ziada juu ya zile nne za kawaida zinazotolewa kwa ligi bora zaidi kulingana na viwango vya UEFA. Katika mfumo huu ushindi huleta pointi 2 na sare huleta 1, kisha pointi za vilabu vyote hugawanywa kwa idadi ya timu kutoka ligi husika. England huenda ikawa na hadi timu 7 kwenye Champions League ikiwa Aston Villa watashinda taji la mwaka huu bila kufuzu kupitia ligi na kama Manchester United ambao Tottenham watatwaa ubingwa wa Europa League. Italia inaongoza katika mbio za nafasi ya pili ya ziada ikifuatiwa na Hispania na Ujerumani. Vinara wa ligi ya Premier League Liverpool na Arsenal iliyo nafasi ya pili wanatarajiwa kuchukua nafasi 2 kati ya 5, huko Nottingham Forest wakishikilia nafasi ya tatu kwa sasa. Chelsea, Newcastle, Man City, Aston Villa, Brighton na Bournemouth zimetofautishwa kwa point 8.